Waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji wa wilaya ya Ilala, na salamu za pole, kwa sababu Mheshimiwa Rais ndiye aliyekuwa wa kwanza kulihabarisha taifa hili Tanzania na ndugu na jamaa waliopata athari hiyo. Lakini pia tulipata nafasi ya kutembelea kwenye eneo hilo tukafikisha tena salamu zake. Na jana yeye mwenyewe ametoa tena salamu za pole kwa wafiwa, ndugu na jamaa na marafiki na Watanzania wote. Hasa leo hii tukiwa hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, ndio kwa sababu nasema kwenye tukio hili nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Rais, nimekuja pia kutoa salamu za pole. Salamu hizi za pole ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais zinatolewa pia na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Viongozi wote hawa wanarudia tena kutoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote na kila yeyote aliyeguswa na tukio hili. Kama ambavyo imeelezwa hapa, athari ya kuanguka kwa ghorofa hili ni kuharibika kwa mali nyingi za wajasiriamali, wafanyabiashara wa eneo hili la soko Kariakoo na hasa kwenye nyumba iliyoanguka. Lakini tumepata majeruhi mengi ya Watanzania ambao wamenusurika kwenye ajali ile. Mbaya zaidi ni vifo ambavyo leo tuko hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu, na taarifa ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa jana, lakini mpaka mchana huu Watanzania waliokuwa kwenye jengo lile waliookolewa ambao wako hai ni 86. Hawa wote walikimbizwa kwenye hospitali mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo hospitali za Muhimbili, Amana, Mnazi Mmoja, Aga Khan na Barracks Kilwa Road. Kinataka kutoa taarifa kwamba walio wengi wameruhusiwa na waliobaki wanaendelea na matibabu na uangalifu wa karibu ni watano, na vifo ni hawa ndugu zetu 16. Hapa tuna miili 15, mwili mmoja ulishachukuliwa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kutokana na athari hizi na kwa kuzingatia maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeendelea kutekeleza maagizo hayo, lakini pia kuchukua hatua mbalimbali za kunusuru maisha ya wenzetu ambao bado zoezi la uokoaji linaendelea. Kazi ya uokoaji inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.